Tulikuwa tunahangaika mno wanawake, tulikuwa tunatembea masaa 2 kwenda kwenye maji. Tulikuwa tunashindwa kufanya kazi zingine nyumbani kwa sababu ya maji. Bila maji haufanyi kazi yoyote.
Yaani nilikuwa tunatembea umbali wa yani unatembea hata masaa 2 au masaa 2.5 ndio upate maji. Unaweza ukaondoka nyumbani saa 11 alfajiri afu unarudi saa 3.
Sisi kama Waragabishi, cha kwanza tulivyochaguliwa ngazi ya kijiji, tukaenda wilayani kwenye mafunzo ya siku 10. Baada ya kurudi, kwa kuwa kule tumefundishwa mbinu mbalimbali, tulivyorudi tukajisajili kwenye ofisi ya mtendaji, tukajihudhurisha pale, tukapewa kibali cha kutembelea makundi mbalimbali. Kuna makundi ya kina mama, akina baba, wale wazee wa kiume na wa kike, yani kwa ujumla rika zote hadi kwa viongozi wao wenyewe. Baada ya hapo tulipomaliza kukusanya zile data au ile survey ya kwanza, tukarudi kwa mtendaji akatuitishia mkutano.
Wananchi wakahudhuria kwenye mkutano huo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni kwamba tufanyeje ili kusudi tupate maji. Sasa wananchi sasa hoja hiyo waliibua kweli kwenye mkutano, tukafanikisha, tukaandika mahudhurio, tukaandika muhtasari, tukapeleka ngazi husika kwamba tunaomba maji.
Kitu ambacho tumekifanya sisi kama Waragabishi au kamati nzima ni pale tulipoanza kuibua, maana hapo awali yani ilikuwa changamoto zinakuwepo kwenye mikutano, sawa, wanazipitisha kwamba kuna hiki na hiki, lakini utekelezaji ulikuwa ni hamna. Kwa hiyo ule ushiriki wa jamii yenyewe na viongozi na sisi wanakamati, ile hatua kwa hatua. Kwa mfano kama leo tumekomea hapa, kesho tukipeleka ule mrejesho, viongozi nao wanachangia na sisi kama wananchi, yani sisi tumekuwa kama kwa niaba ya. Kwa hiyo yani huwaga tunabadilishana mawazo mpaka kuandika ile barua ikapitishwa kwenye idara husika mpaka maji yakapatikana. Kwa hiyo sisi kama Waragabishi tunajivunia au mchango wetu ni kwamba kuonyesha ule ushiriki kutoka hatua ya mwanzo mpaka mwisho.
Tulikuwa tunahimiza wananchi kwamba tatizo letu kijiji hiki ni nini. Ndio tunapanga sasa vitu hivi na hivi havipo humu, lazima tufanyaje? Tujipange sisi wenyewe ili tulete maendeleo. Serikali haiwezi kutuletea maendeleo mpaka ni sisi. Ndio tukajadili sasa ile chanzo kile cha kwanza ilikuwa ni maji. Ndio tukaanza sasa mchakato wa maji. Sasa tatizo la maji limeisha. Walipoleta ile nani kwamba waanze kuchimba kisima, na wenyewe wananchi walishiriki ile kuchimba mitaro kwa ajili ya maji.
Kipindi sasa wataalamu walipokuja kupima ile sehemu ya kuchimba kisima, cha kwanza wananchi walihamasika sana kupata kwamba wataalamu tayari umeshaingia kijijini. Sasa wananchi tukawaomba kwanza, jamani, jitoleni hayo maeneo ambayo itakapochimbwa nani kisima, kwa sababu hii nani serikali haina hela ya kumlipa mwenye ardhi kinapochimbwa kisima. Kwa sasa mwananchi akawa tayari kuachia hilo eneo ili kusudi maji yapatikane, hicho kisima kikachimbwa kwenye hako kaeneo. Na baada sasa ya kuchimbwa hicho kisima, kukawa tena ujenzi wa nani wa pump house kwenye hicho hicho kisima. Kwa hiyo mwenye eneo hakuwa na malalamiko kwa sababu aliachia moja kwa moja hilo eneo.
Yaani kwenye maji ninaona yaani vizuri sana. Yaani kwa sasa hata umeweka sufuria jikoni unakuta haijachemka.
Yaani hiki kisima kimetusaidia sana kwa upande wangu mimi binafsi, yaani nafanya mambo yangu vizuri kwa sasa, maana zamani nilikuwa napoteza muda wangu mwingi kwenda kutafuta maji, hata biashara tulikuwa hatufanyi vizuri. Yaani kwa sasa tumefaidika mno, unachota tu maji unaingia ndani unaendelea na kazi zako vizuri tu.